Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mko salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Wacha tuanze kanda hii nikikuuliza swali. Mtazamaji wangu, what is the meaning of cost of living? What is the definition of cost of living? Ukiendelea kunijibu, wacha nikuelezee hili. Waziri wa kilimo katika serikali ya Kenya Kwanza, Bwana Mithika Linturi, ameweza kujipata kwenye kaamoto baada ya kuweza kutoa kauli ambazo zimeweza kuwakera Wakenya. Kipindi hichi Wakenya wanazidi kupitia hali ngumu ya maisha hapa nchini. Serikali ya Kenya Kwanza, by the way, ni kana kwamba hawajaweza kufundishwa jinsi ya kutumia lugha ambayo inafaa wao kama viongozi ili waweze kupata heshima kutoka kwa Wakenya. Unajua, ukiwa kiongozi kuna ile lugha ambayo inafaa kulenga na kuna ile lugha ambayo inafaa kutumia. Sasa Mithika Linturi, waziri ambaye anasimamia masuala na agriculture pamoja na mifugo hapa nchini, anasema kwamba sasa hivi hapa nchini hakuna Mkenya ambaye analala njaa kutokana na kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza iliweza kutoa mbolea ya bei nafuu. Do you agree with him kwamba sasa hivi hakuna Mkenya ambaye analala njaa kwa sababu waliweza kutoa mbolea ya bei nafuu? Anyway, chapisho ambalo liliweza kutolewa na kituo cha Taifa Leo hapa nchini wanasema kwamba waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi amewashtua wengi kwa kudai kwamba hakuna Mkenya yeyote analala njaa kwa kukosa chakula hapa nchini. Akiongea katika eneo bunge lake la Igembe ya Kati katika kaunti ya Meru, waziri huyo Mithika Linturi alitangaza kwamba hakuna shida hiyo ambayo watu wanasema. Unasikia? Just imagine sasa, huyu ni kiongozi wa taifa la Kenya ambaye anaongea on behalf of the president, na alikuwa anaongea upande wa Igembe, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kupitia changamoto za gharama ya maisha hapa nchini. Mithika Linturi anasema kwamba Wakenya hawana changamoto hizo. Anasema kwamba hapa nchini hakuna issue kama baa la njaa. Anasema kwamba hapa nchini hakuna Mkenya ambaye analala njaa. Huyo ni waziri wa kilimo hapa nchini. Wacha nikusomee kidogo alafu tuweze kuyafafanua haya tuone, je, ni ukweli ama maneno haya ya Mithika Linturi ni ya ukweli? Ha? Mithika Linturi alisema kwamba hali ngumu ya maisha inayokadiriwa kuvuma nchini imebuniwa na waliobobea katika fani ya kulalamika. Nasikia? Yaani wale ambao wanazidi kusema hapa nchini eti kwamba gharama ya maisha ni ngumu, maisha ni mabaya, uchumi umeweza kuzoroteka, eti kwamba ni wale ambao wameweza kuzoea kulalamika ili kumchafulia Bwana William Samoei Arap Ruto jina. Nikimnukuu alisema kwamba tusiwe watu wa kulalamika, hali si mbaya jinsi inavyosemwa, na mvua tuliyopata kwa msimu jana na wa sasa imesaidia kuzidisha mavuno ya mahindi, akaweza kusema. So Mithika Linturi anataka kutuambia kwamba mavuno ya mahindi ambayo Wakenya waliweza kupata yameweza kufanya cost of living hapa nchini kuweza kuteremuka. Na ndio maana tuliweza kuanza kanda hii nikikuuliza, je, what is the best definition of cost of living? Does it mean cost of living it only touches upande wa unga wa mahindi? Unajua Bwana Mithika Linturi anatuambia kwamba watu ambao wanalalamika ni wale ambao wameweza kuzoea kulalamika, na anatuambia kwamba eti mvua ambayo tumeweza kupata hapa nchini ni mvua nyingi, imesababisha Wakenya wameweza kupata mavuno.
Vilevile akaweza kusema eti kwamba serikali yao iliweza kuwapea Wakenya kitu ambacho kinaitwa mbolea ya bei nafuu. Wakenya ambao huishi katika miji walijibu kwa ghadhabu katika mitandao ya kijamii wakishindwa kuelewa kana kwamba Bwana Linturi anafahamu kweli kwamba mijini kwa kiasi kikubwa hakuna wakulima. Anyway, tusiendelee kwenda chini kwa sababu mimi nishasoma hili, nataka niweze kukuelezea. Wakenya ambao wameweza kusikia hii kauli ya Mithika Linturi wanamuuliza, je, Bwana Mithika Linturi, unaelewa kwamba cost of living haimaanishi eti kwamba lazima watu waweze kuelekea shambani peke yake wakapande mahindi? Unaelewa kwamba cost of living haihitaji, yani haigusii swala la kuweza kupanda mahindi na kuyavuna peke yake, kwa sababu cost of living ni kitu kama vile, mtazamaji wangu, sukari nayo imeweza kupanda bei, kitu kama vile sabuni imepanda bei, mafuta ya kupikia yamepanda bei, VAT imeweza kupanda bei, so ya mafuta ya petroli. So hiyo ndio inaitwa cost of living. Lakini inaonekana Kenya Kwanza, serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto, definition ya cost of living wao peke yao wanachukulia kwamba cost of living inahitaji tu unga wa mahindi, na kama unga wa mahindi maybe umeweza kuteremuka jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza wanasema hivyo, basi cost of living hapa nchini imeweza kufanya nini? Imeweza kureduce ama imeweza kupungua. Wacha nikuulize, kipindi ambapo wanasema eti kwamba cost of living imeweza kupungua, economy hapa nchini imeweza kuimarika? Si uchumi umeharibika kabisa, mtazamaji wangu, eh? Kipindi ambapo Bwana Mithika Linturi anatuambia kwamba uchumi wa sasa hivi uko sawa, eh? Gharama ya maisha sio juu jinsi ambavyo Wakenya wanasema. Bwana Mithika Linturi anatuambia eti kwamba hakuna watu ambao wanalala njaa katika taifa la Kenya, eti kwamba mahindi yameweza kupatikana. Does Mithika Linturi know very well that kuna watu ambao hawana mashamba? Kuna watu ambao lazima waweze kwenda kibarua, wajitafutie kibarua ya 100 ili wakuje wanunue mahindi wasage ili wapike. Alafu anatuambia kwamba hakuna watu ambao wanalala njaa katika taifa la Kenya. Does Mithika Linturi know very well that this VAT which Kenya Kwanza raised from 8% to 16%, it has led to some of Kenyans kuweza kufutwa kazi? Na kipindi ambapo wale wa Kenya wameweza kufutwa kazi, wacha tu explain tuelewe. Kipindi kile wa Kenya wale wameweza kufutwa kazi, mtazamaji wangu, wameelekea kule nyumbani, hawana cha kufanya, wameketi. Katika hali ya kuketi, hamna kazi ambayo wanaweza wakafanya, kitu ambacho kiliweza kusababisha maybe kampuni kuweza kuwafuta kazi. Unakuta kwamba cost of production imeweza kupanda juu, taxes imeweza kupanda. Wale wa Kenya wamefutwa, wameelekea kule nyumbani, hawana kazi ya kufanya kwa sababu hamna kampuni ambayo inataka kuweza kuwaemploy ili waendelee kupata hasara zaidi. Ameketi kule nyumbani, mtazamaji wangu, kipindi ambapo ameketi, sukari imeisha, mahindi yameisha, majani yameisha, karo ya shule inahitaji huyu mzazi aweze kutafuta. Huoni hii familia italala njaa? Huoni hii familia italala njaa? Unlike jinsi ambavyo Mithika Linturi ameweza kusema kwamba katika taifa la Kenya hamna Mkenya ambaye analala njaa. Serikali hii inaelewa kweli? Unajua, wache nikuambie mtazamaji wangu, hawa viongozi ambao wako serikali kuu wamejaribu kuweza kumtetea William Samoei Arap Ruto sana sana, ili serikali hii isije kuonekana kwamba haijaweza kufanya kazi. Sasa kipindi ambapo anatuambia kwamba eti Wakenya walale njaa, na nimekuelezea kwamba kipindi ambapo watu wameweza kuachishwa kazi wanalala njaa. Okay, wacha tuguzie wale ambao wako kazini, mtazamaji wangu. Mtu ako employed, maybe tuseme anapokea 10,000 roughly, anakatwa housing levy, anakatwa social health insurance fund ambayo ni lazima, anakatwa pay as you earn ambayo iliweza kukua raised up to 35%. Aya, anakatwa Kitu ambacho kinaitwa nini kile, mambo mengi hapa nchini, mtazamaji wangu, mambo ambayo William Samoei Ruto ameweza kuyaleta ambayo yanakatwa. Wewe ndio unaweza elewa yale ambayo kama vile NSSF, NHIF pamoja na masuala mengine. Je, huyu Mkenya ataenda kusalia na pesa ngapi ambazo zitaweza kumsaidia aweze kudunduiza kidogo, yani kusave, ili Januari achukulie mtoto wake shuleni, ili hii ama huu msimu wa Krismasi aweze kuwanunulia watoto wake nguo za Krismasi, aweze kuwanunulia watoto wake chakula cha Krismasi. Alafu ndio hii serikali inasimama tisti kutuambia kwamba hamna Mkenya ambaye analala njaa hapa nchini. Do you agree with Mithika Linturi eti kwamba hakuna Mkenya ambaye analala nchini, yani njaa hapa nchini? Unakubaliana naye? Unajua mawaziri wengi wamejaribu kumtetea William Samoei Ruto angalau baada ya ground kuweza kubadilika na watu kuweza kumchukia William Samoei Ruto kwa sababu yale maisha ambayo aliweza kuambia atarahisisha, bado VAT amepandisha, kila kitu amepandisha. Wameamua kutumia uongo ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii yao inazidi kupata umaarufu. The other day uliweza kuona William Samoei Ruto aliwadanganya Wakenya kwamba Mukuru kwa Njenga ni kama London. NTV katembea kule ikapata ni vituko. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Take an example. The other day nilienda sokoni. Unajua zamani tulikuwa tumezoea, unakuta kwamba sasa hivi kama ni shamra shamra za Krismasi, unakuta kwamba mzazi kama kuna watoto watatu wanaandamana nao kuelekea sokoni. Na unaelewa kukielekea sokoni kitu ambacho wanaenda kutafuta ni kiatu cha Krismasi, nguo za Krismasi, angalau wanunue kuku wa kuchinja Krismasi. Lakini kitu kama hicho this time round sijakiona. Ni kwa sababu gani? High cost of living iko juu. Mzazi ataacha kununulia mtoto wake chakula cha Christmas aende kumnunulia nguo. Mzazi ataacha kudunduiza pesa kidogo ili Januari, unaona Januari ni wiki mbili kuanzia sasa hivi, ili aweze kumchukua mtoto wake shuleni aende kununua nguo za Krismasi. Alafu ndio hii serikali inatuambia kwamba katika taifa la Kenya hakuna Mkenya ambaye analala njaa. Mtazamaji wangu, do you agree with Mithika Linturi? Yaani ni ishara kwamba ukiingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza, first of all lazima uweze kuchukuliwa katika course ya kudanganya. Angalia mtu kama Murkomen alikuwa anadanganya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kusababisha mpaka sijui JKIA inafuja, aliweza kununua generator ambazo ni mbovu. Angalia mtu kama Penina Malonza anasema kwamba rais yuko katika harakati ya kuweza kufufua uchumi wa Kenya. Wengine wakituambia kwamba hakuna Wakenya ambao wanalala njaa. Do you agree with Mithika Linturi's sentiments? Kama unakubali kwamba hakuna Wakenya ambao wanalala njaa hapa nchini, tuambie. Kama unapingana na maoni yake, tuambie vile vile. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Tupatane kwa kanda ijayo.